Inaitwa madarasa ya kiroho. Madarasa ya kiroho, alafu leo tunaangalia darasa ile ya sita, klasi ya sita, kwamba watu ambao tunamtumikia Mungu katika ulimwengu wa roho, katika darasa la sita kuna nini? Katika klasi ya sita au tabaka la sita la ulimwengu wa roho wa sisi ambao tupo katika kumshika Mungu, tunatembea na kitu kinaitwa roho ya utawala. Roho ya utawala. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 6, ukianzia nafikiri mstari wa 25 pale ukateremka mpaka 33, Yesu anawaambia watu kwamba msijisumbue mle nini au mvae nini au mnywe nini. Anawaambia angalieni ndege wa angani, hawasokoti, hawavuni, hawana ghala, lakini Mungu huwalisha. Angalieni majani ya kondeni yanachanua, lakini hayo majani yenyewe pia hayana ghala. Lakini mwishoni anawaambia tu hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba wanadamu wana mahitaji yao. Yesu anajua kabisa wanadamu wanataka kula, wanataka kuvaa, wanataka kunywa, wanataka kupeleka labda kama ni watoto shule. Yaani Yesu anajua kabisa kwamba hawa watu wana mahitaji yao, hawa watu wana shida zao, hawa watu kuna mambo ambayo wanahitaji kufanikiwa. Yesu akwambia hivi, wewe ambaye labda wahitaji nyumba, pokea nyumba hiyo. Wewe ambaye labda wahitaji gari, pokea gari hilo. Hakuambia hivyo Yesu. Wewe ambaye labda wahitaji kupona, pokea uponyaji huo. Yesu hakuwahi kutamka hata mstari mmoja. Kaambia tu hivi, sikilizeni, kama yote hayo mnayataka, kama ndege wa angani, kama majani, kama wadudu, nyinyi wanadamu tafuteni kwanza nini? Ufalme. Sasa ufalme ni aina ya nini? Ya utawala. Haleluya. Ufalme ni aina ya utawala. Kwa hiyo mafanikio ya watu Mungu huwa anayaweka katika nini? Katika utawala. Kwa sisi ambao tuko katika ulimwengu wa roho, tabaka la sita, tunashughulikia mambo ya kiutawala. Tunashughulikia utawala wa familia, utawala katika ndoa, utawala wa watoto, utawala wa kanisa, utawala wa mtaa, utawala wa nchi. Kwa nini? Tunajua fika hivi, mambo ya kiutawala yakikaa vizuri, maisha yote yananyooka. Kwa Yesu alikuwa kabisa anajua matatizo ambayo sisi yanatusumbua ni utawala. Haleluya. Jamani, hata pia katika uhalisia wa kawaida, matatizo yote huku duniani ambayo unayaona yanaletwa na utawala ambao upo. Matatizo ndani ya kanisa yanaletwa na utawala aidha wa kanisa. Matatizo ambayo yapo kwenye familia yanasababishwa na utawala wa familia. Matatizo ya mtaa au nchi yanasababishwa na utawala huo wa nchi ulivyokaa. Jamani, ndio maana shida ni zile zile. Yaani shida ni zile zile. Yaani tangu Adam na Hawa walipoondoka katika ile bustani ya Eden, shida ni zile zile. Kama ni kufa ni kule kule tu. Hakuna mtu anayekufa hivi au hivi. Yaani kufa ni kufa tu vile vile. Kama ni masikini ni ule ule tu. Magonjwa ni yale yale tu. Malaria, sijui typhoid, sijui nini, UTI, sijui ukimwi. Yaani magonjwa ni yale yale. Ukiona kuna gonjwa jipya limekuja, kuna utawala ndio umeleta hilo gonjwa. Haleluya. Kwa hiyo matatizo yote unayoyaona ni nini? Yanaletwa na utawala. Kwa hiyo kusolve, kuondoa hayo matatizo, shughulikia mambo ya nini? Mambo ya utawala. Ndio Yesu anasema hivi, utafuteni kwanza nini? Ufalme. Aina ya utawala ambao Yesu alitoa kwetu, tuchukue utawala wa mbinguni. Ndio maana Ukristo sio dini. Ukristo sio dhehebu. Ukristo ni ufalme wa mbinguni kuja duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo sisi au yeyote ambaye ndani yako umemshika Mungu ukafika tabaka la sita, ndani yako utasikia tu, utaona wewe issue za mali hazikusumbui hata kama huna.
Mambo ambayo ndani yako ambayo yatakuwa yanakusumbua ni ya kiutawala tu, ujue upo kwenye hilo tabaka. Sasa utawala ni nini? Hebu tutafsiri. Utawala ni nini? Kwa lugha rahisi sana, lugha rahisi mno. Utawala ni mfumo unaoumba au kutengeneza umiliki katika uchaji. Yaani utawala, lugha rahisi, ni mfumo au ni aina ya mfumo ambao huo mfumo huwa unaumba. Unaumba nini? Unaumba umiliki pamoja na uchaji. Uchaji ni kazi au utumishi au kazi, yani ni mfumo ambao unakutengenezea wewe kumiliki. Ni mfumo ambao wa kutengenezea wewe kufanya kazi au uchaji. Uchaji maana yake ni kufanya kazi au kufanyiwa kazi au kufanyia kazi. Yaani issue ambayo inahusu kazi inaitwa ni uchaji. Kwa hiyo mahali ambapo pana utawala ujue kuna mfumo. Kwa hiyo ukiona maisha kuna mahali kwenye maisha mambo hayaendi, huyo tatizo lipo kwenye nini? Kwenye kamfumo. Kuna mfumo ambao upo ndio unaozaa hayo mambo. Jamani, hata ukija kwenye amani, amani ya nchi hailetwi na watu. Mfumo wa nchi ambao upo ndio utaamua watu wawe na amani au wasiwe na amani. Amani ya familia haiji yenyewe. Ule mfumo wenu ambao umejiwekea pale ndani ndio utaamua muwe na amani au muwe hamna amani. Hata upendo. Mimi labda nampenda mtu fulani, nampenda huyu, nampenda baba, nampenda mama, napenda wazee, napenda vijana, nampenda Mungu, napenda watumishi wa Mungu, napenda watoto. Yote hayo sifanyi kama mimi, mfumo ulioko ndani yangu ndio unaniambia lazima upende hawa watu. Haleluya. Jamani, tuelewe hii vitu. Hii vitu ukienda kwenye makanisa mengine huko hawawezi kuwafundisha, kwa sababu kuna vitu ambavyo wenyewe wamevichomeka ambavyo sio vya kimungu. Kwa hiyo wakikufundisha ukapata hiyo akili, unaweza ukawaletea ugonjwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatuambia hivi kwamba nyinyi wanadamu, nyinyi wakina mama, nyinyi vijana, nyinyi wa baba, ni hivi, shughulikieni mifumo. Huo masikini mliokuwa nao, shughulikieni na mifumo, acheni kutafuta hela, mtazikosa. Hizo hela zipo kwenye mfumo. Shughulikieni mfumo, kajengeni mfumo. Huo mfumo ndio ambao utakuletea hela. Jamani, nyinyi ambao miili yenu mnasikia kuumwa, achaneni na kushughulika, sijui umeenda hospitali kule, achaneni hivyo vitu. Tengeneza mfumo wako mzuri pale nyumbani wa afya, mfumo wako wa kula, utaona hutaumwa tena. Yesu anawaambia. Sasa asiyefanya hapo, unafikiri ni nani? Ni mwanadamu mwenyewe. Anaongea Yesu hivi kwamba anayesikia maneno yangu na kuyatii atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba, bali asiyesikia maneno yangu na kuyatii atafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake katika mchanga. Mvua zikija, pepo zikija, tufani ikija, ikipiga ile nyumba inaanguka. Lakini yule ambaye amesikia maneno ya Yesu akayafanyia kazi, pepo zikija haanguki. Yaani ni hivi, ukiokoka, ukimshika Mungu, hiyo sio guarantee kwamba eti hakuna matatizo. Yatakuja tu, yatakujia tu. Ila hayo matatizo hayawezi kuangusha kwa sababu ndani yako una mfumo wa Yesu. Unaelewa vizuri eh? Jamani, hebu tuongee tu ukweli. Hakuna mtu hapa duniani ambaye Mungu amempa masaa ya ziada, si ndio? Wote tunaishi masaa 24, yaani saa 1 mpaka saa 24 usiku. Kalenda ya dunia hii, eti siku inaanzia saa 6 usiku. Uongo mtupu yani. Haleluya. Siku inaanzia asubuhi mpaka inaisha jioni. Siku inaanzia saa 6 usiku. Yaani saa 6 na dakika moja. Yaani uongo mtupu, mifumo hiyo. Haleluya. Sasa anaongea Yesu hivi kwamba ni hivyo. Kila mmoja tunaishi wote masaa 24. Mbona huyu mmoja anabarikiwa, huyu habarikiwi? Hakuna mtu ambaye hapa eti amependelewa. Kwamba unajua mama Sisi, wewe chukua masaa 30 kwa sababu wewe ni wa Mungu sana, unaomba sana, hebu chukua neema hiyo masaa 40 chukua wewe. Tumishi Steve wewe kwa sababu wewe na huyu mama wewe ni mdogo, kwa hebu chukua masaa 8. Mungu ametubalance wote masaa 24.
Kama ni miezi, wote miezi 12. Kama ni usiku, wote usiku mnaingia. Kama ni mchana, wote mchana mnaingia. Kama ni mvua, inaonyeshea wote. Lakini kuna mwingine mvua ikinyesha, yeye anakwenda kuunda mwamvuli. Anapitisha mtaani, anauza miamvuli, anapata fedha, maisha yanaendelea. Mwingine mvua imekuja, amekaa ndani, akajifungia, hii mvua itaninyeshea, nitaumwa kifua. Unaona? Mvua ni hiyo hiyo moja inanyesha. Mwingine kwake ni fursa ya kufanikiwa, mwingine kwake ni laana, amekaa ndani. Kinachompa huyu mtu fursa ni mfumo wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sisi ukiwa katika ulimwengu wa roho, jambo la kwanza shughulikia mifumo yako ya kimaisha. Mimi ndio maana sasa hivi kuna movement ile ya Chadema ya katiba mpya. Ninaisupport 100% ile mimi. 100%. Sababu najua fika kinachosumbua hii nchi nini? Ni mfumo. Lakini sasa ukija kwangu mimi nitakwambia hivi, mfumo sio katiba, ni huu mfumo unaitwa nini? Demokrasia. Huu mfumo huu. Wao wanasema hivi ni katiba, si ndio? Yaani katiba itengenezwe kidemokrasia, si ndio? Mimi nitakwambia hivi, tuiondoe demokrasia kabisa, iishie, iondoke. Yaani nielewe jamani, hebu tuongee tu katika ukweli uhalisia. Wale ambao wanaifuata demokrasia ya kweli hawafanikiwaji. Wale ambao wanafuata demokrasia ya uongo ndio wanafanikiwa. Angalia Marekani, demokrasia yao, alafu angalia wakoje. Angalia pale Kongo, angalia sijui Uganda, Kenya, mataifa ya Afrika, angalia wale ambao wameshika ile ya kweli, angalia wakoje. Kwa sababu demokrasia inasema hivi, wengi watawale, si ndio? Yaani wengi wamiliki, wengi ndio wafanye kazi. Kwa hiyo tukiamua hapa, mfano labda nchi ina wajinga wengi, sawa sawa, eh? Hawa wajinga wengi watamuona mjinga mwenzao, si ndio mfumo uko hivyo? Ndio hivyo kwamba tukiwa mahali tumekaa wajinga wengi, tumekaa sehemu moja hivi, alafu kuna watu wawili wenye akili wanatuambia jamani, ni hivi, mtumishi Steve, ni hivi, sikia, njia njema niko huku. Subiri, hebu tupige kura kwanza hapa, tuangalie njia njema ni ipi, mbaya ni ipi. Sisi ambao tuko wengi tutashinda, si ndio? Tutaenda wote wapi? Shimoni. Unaelewa vizuri eh? Lakini angalia, tukiwa wenye akili wengi, wenye akili wengi tumesema hivi, njia ni hii huko, tupige kura. Wenye akili wengi tunashinda. Hawa ambao wameshindwa, ambao ni wajinga, kesho watajiandaa katika ujinga wao, watakuza ujinga wao utakuwa mwingi, kesho na wenyewe pia watashinda. Kwa hiyo ni ujinga ujinga, akili, akili, ujinga, ndio hivyo. Sasa ili kuondoka hapa, wenzetu hawa Marekani wameshtuka, demokrasia iende Afrika, kwetu huku hapana. Unaelewa vizuri eh? Angalia pale jamani, tuongee tu uhalisia. Leo hii kuna raia eti anaambiwa apige kura ya urais. Huyo raia mwenyewe hata taasisi ya urais haijui ikoje, hajui hata rais anafanya maamuzi gani, hajui. Unamwambia piga kura, yeye ataangalia upendo, huyu ni mwanamke mwenzangu nimpe kura, au huyu ni baba yangu mwanaume nimpe kura, ataangalia hicho. Lakini kumbe unaweka mtu mahali kwenye mamlaka kubwa ambaye ataamua hatima ya maisha yako. Naelewa eh? Bwana asifiwe sana. Ndio uone shida ya nini? Ya mifumo. Sasa lazima sisi Wakristo tujue kwamba hivi ambacho kinatusumbua mifumo hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani sisi tunasumbuliwa na mifumo. Mifumo ndio ambayo inatusumbua. Kwa mfano, hebu tuniongee, niongee lakini kwa hekima zaidi. Kuna nchi moja hiyo. Hiyo nchi ukifungua kampuni unapigwa kodi hizo, yani kodi zake zinafika 46%, 49%. Fikiria wewe ndio mtu wa kwanza, yani ndio unaanza biashara kwa mara ya kwanza. Ukinunua bidhaa unapigwa ile nini VAT 18%. Alafu kuna kodi ya ongezeko. Umeona eh? Kuna kodi sijui ya eneo. Zile zote zile ukizikusanya kwenye ile nchi inafika 46%. Huyu mtu hawezi kufanikiwa.
Hawezi. Hata kama awe ana nguvu kiasi gani, hata kama awe na akili kiasi gani, kwa sababu 50% yote inaingia wapi? Kwenye mfuko kule serikalini. Naelewa vizuri eh? Huyu mtu atajikuzaje? Ndio maana nchi za wenzetu ambacho wanafanya, yani nchi zingine ambazo huwa wanafanya, mtu ambaye anaanza mara ya kwanza kama ni biashara, wanampa 5% to 10 kwa maana ya taxi chini kabisa, ili mtu awe na uwanja mkubwa wa kujikuza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nasema hivi, yani sisi tukija hapo huduma ya Kristo tutoke na akili, tukiingia huko mtaani tuwape watu hii elimu kwamba jamani ni hivi. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo tuko nayo katika maisha yetu haya. Kuna zile issues zinaitwa issues za ubinafsi. Haleluya. Mnaweza tukawa kweli tumekaa mtaani hapa. Sawa eh? Tuko tu wengi hapa mtaani. Kila mtu akawa mbinafsi. Huu ni mfano. Kila mtu akawa mbinafsi. Shida ikija hapa inatupiga wote. Wote, wachungaji tawapiga, viongozi, yani inapiga wote. Kuna mtu leo kukumwambia tengeneza mfumo, nakwambia huo hauna maana. Bado kuna engo yake itamkuta. Hivi vitu ukitaka uvielewe, Mungu akupe neema, usogee kidogo pale juu, ndio utaviona. Yaani huko chini huwezi kuona. Mtu ambaye anakwenda hapo, mfano, yani sisemi kama, yani simaanishi kwamba na dharau, hapana. Mtu ambaye labda anakwenda hapo sokoni, si ndio eh? Labda anachukua nyanya zake, sawa eh? Na vitunguu vyake na karoti, akaja hapa mtaani akauza. Yeye hawezi kuona. Yule ambaye anachukua skani ya fuso, anaingia huko kijijini huko, anachukua mashamba, anacollect, analeta mjini. Huyu ataona. Ataona. Yaani mfanyabiashara mdogo wa chini yule hawezi kuona. Huyu wa mkubwa na wakati wataona. Hapa hapana. Kuna watu tulikimbia hizi issue. Haleluya. Haleluya. Unafungua kampuni, mnaanza, unakutana na vitu, unapigwa za uso, alafu kibaya zaidi unakadiriwa kwa. Haleluya. Yaani unawekewa makadirio ambayo hayatokani na production. Una IQ nzuri, una mawazo mazuri, lakini ukija kwenye mfumo umekaa vibaya. Naelewa vizuri. Ndio ile mtu anaanza kukwepa. Ndio pale ufisadi unaanza, wizi unaanza. Kumbe shida mfumo ambao umekaa unazalisha wezi. Kwa sababu gani? Hauna nini? Hauna haki. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani nataka tuelewe kwamba sisi jamani, yani Yesu anasema hivi, achaneni na masuala ya kuzungukia mle nini. Kuna watu wanatafuta tu hela ya kula. Swala sio hela ya kula. Swala unaishije? Yesu anawaambia hivi, hivi jamani, mmekuwa na akili ndogo kiasi hicho? Mna fight mvae nini? Mna fight mle nini? Yaani mnapigania mle nini? Piganieni mifumo tawala hizi. Tunaongea leo hii Palestina wanaondolewa kule Gaza na kule West Bank kule wanaondolewa kule kabisa. Na juzi nimesikia hapa ripoti ya hawa Israeli. Palestina wao waliua watu 1400 na 400 ndio. Tunapoongea sasa hivi Israeli washaua watu 11,000 na wanaendelea. 11,000 wameua watu, alafu wanaingia kwenye eneo wanachukua. Kwa mfano ile nani ile West Bank kule washachukua na tayari wameweka ile wanaita nini? Military base. Yaani wameshaingiza jeshi pale na wameshamiliki. Kwa hiyo ni Palestina anafukuzwa aende akawe kabila katika nchi yote huko. Wakoje wao wenyewe? Angalia mifumo yao mibovu. Mifumo yao imemruhusu Israeli kuingia. Wao wenyewe tu. Wao wenyewe, yani mifumo yao tu ile imeachilia upenyo. Jamaa hawa wameingia, wametandikwa, sasa hivi wanakufa mbaya. Mnafu kibaya ambacho mimi kichukua sikupenda, wanaua watoto. Yaani kama mtoto amekosea nini? Piga hawa watu wazima hawa. Wanaua watoto, wanaua kina mama. Yaani sio kwamba eti mimi na ubaguzi, hapana. Unauaje mwanamke? Yaani unaelewa? Yaani unapiga watoto na mama tu, unaua wale. Ua hao jamaa hawa. Unaelewa vizuri? Juzi yani nimesikia, yani asiacha. Na juzi hapa nimesikia Marekani wameenda pale Misri, Kuongea nao ili Misri wasije wakaingilia ile vita. Sababu mtu ambaye anaweza akampiga Israeli ni Misri peke yake. Kwa hiyo ameenda Marekani kwenda kumpooza Misri ili atulie. Na yeye pia akapoozwa akatulia. Sema hawa. Alafu kiangalia ni watu wa ukoo wao. Unaelewa eh? Yaani wale watu wale ni Waarabu wote wale. Hawajaungana kuwa pamoja. Myahudi mwenyewe yeye hana ubini na mtu. Hana ubini na mtu yoyote. Myahudi huyu Mwisraeli, mimi ndio maana mimi na Mwisraeli ni watu wawili tofauti kabisa. Sawa, ni taifa ni mzao wa kwanza wa Mungu, lakini wao wenyewe Yesu amesema hata siku nyingi sana. Kwa mimi siwezi kukaa haleluya. Hebu tuache huko. Yaani ambacho nakwambia ni hivi, ona hawa mifumo yao walivyoweka vibaya, wamevamiwa. Ukiweka mfumo mbaya kwenye ndoa yako unavamiwa muda wowote. Ukiweka mfumo mbaya katika biashara yako muda wowote unavamiwa. Hata sisi hapa kanisani hapa, sawa, tuweke mfumo mbaya hapa kanisa, muda wowote ibilisi anatushambulia, muda wowote, saa yote. Ndio maana wakati wa kujenga misingi ya maisha yako ni wakati ukiwa na shida. Yaani wakati una shida, nawaambiaga vijana kwamba wakati mzuri wa kuoa ni wakati wewe ni choka mbaya. Nawaambia vijana hivyo kwamba ukitaka kujua mke sahihi au binti mume sahihi, subiria wakati uko vibaya, huna mbele huna nyuma, hali yako ni mbaya sana. Kama ni hela huna hata 100, kama ni chuki mtaa wote unakuchukia, yaani wewe hufai. Yule mwanamke ambaye atakuja wakati uko na ubaya akakupenda na huu ubaya wako, huyo ndio wife, huyo ndio mke. Lakini sio sawa una hela. Nawaambia watu hivi, hata kama una hela ficha. Yaani kama unataka kuoa uoe sahihi. Hata kama una hela hakikisha wewe mtu ajue wewe ni maskini ya kutupa, yaani huna chochote. Haleluya. Kwa nini mifumo hii yetu ya ndoa ilivyokaa, watu kuona kuolewa, mifumo yao pia ni mbaya, ni ya kutengeneza. Ndio mara nyingi huwa nasema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna kanisa moja mimi nilikuwa na washauri, msichague mchungaji kwa demokrasia. Hawa wanaopiga kura hawa kuchagua mchungaji ni wao ndio wamemchagua, sio Mungu. Mungu yeye anateua, hachagui, anateua. Nimesema fulani huyu awe mchungaji, no matter yukoje, Mungu anajua mbele atakuwaje. Yaani Mungu ndio anateua huyu hapa. Hilo kanisa hakunisikiliza, wakaenda wakachagua. Huu ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa tangu mwaka 2016 17, mwaka wa 6 hivi. Hilo kanisa liko chini, limeblast, liko down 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 down. Hakuna maendeleo yoyote, hakuna kupanda, ni umasikini umejaa pale kutosha. Liko Morombo hii. Kosa ambalo huyo askofu alifanya, alitumia demokrasia, yani kawapa watu uhuru kuchagua nani? Mchungaji. Hawa watu hawajui. Yesu mwenyewe ametoa mitume, kaenda mlimani akasali. Mungu anamwambia mchukue Petro, mchukue Yohana, mchukue huyu. Hawa baadaye ukiondoka, ukiwapa kanisa litaenea ulimwenguni kote, chukua hawa. Je, angetumia wale wengine? Haya ndiyo Maria Magdalena, hebu semeni katika hawa hapa nani anafaa kuwa mchungaji? Haleluya. Mifumo, yaani tuelewe mifumo. Mifumo ndio ambayo inatusumbua. Mifumo ya nchi hii ndio ambayo inatusumbua. Mifumo ya mitaa. Sasa angalia, mtu mwingine unaweza ukawa eti umemchagua kiongozi mchawi. Akiingia tu, cha kwanza ataingiza mifumo ya kichawi. Tutafungiwa makanisa yote haya. Tutafungiwa, si ndio? Maana ameingia Nebukadnezar, amekaa, ameingia pale. Cha kwanza makanisa ya kiroho funga yote. Lakini hawafungi, tumafungia. Utasikia wakasome. Sisi wa Pentecost. Mchungaji. Sisi tunaamini wito wa kichungaji ni Mungu anakuita. Ni Mungu anakuita. Unafundishwa kuwasaidia watu, unafundishwa kuinua watu, sio shule. Sababu sisi kuna vitu tunafanya serikali haiwezi kufanya, haiwezi. Sisi. Haleluya. Kuna sababu zinaingia tu, zinaingia hawa wasijua kama hii.
Hey. Umeona? Yaani akiingia kiongozi ambaye hamjui Mungu atawaletea upagani. Inasema ukweli. Hii ndio issue ambayo pia imewakosti watu wa Roman Catholic. Imewakosti hicho kitu. Wameingiza viongozi ambao hawana Mungu ndani yao. Wameenda kuwatengenezea makitu haya. Mamisalaba yale, hicho. Wameingiza mtu ambaye sio, akakaa pale juu, akaenda kujenga masanamu yale. Watu waanze kubusu. Naelewa vizuri? Ni mtu huyu mmoja aliingizwa kwenye system ambaye hana roho ya Mungu ndani yake. Amezaa vitu vingine. Jamani, sisi wote hapa tunajua Yesu anasema hivi, anasema kwamba mimi ni njia, kweli na uzima. Hata sasa hamkuomba, ombeni lolote kwa jina langu, si ndio? Yaani sisi tuombe kwa jina la Yesu. Hao wenzetu wanaomba kwa Mariamu. Biblia iko hivyo. Mnaelewa? Biblia haisemi watu waombe kupitia nani? Maria. Biblia haisemi, soma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna andiko hilo. Kuna mtu mmoja alikuwa ana agenda zake, akaingiza kwenye system kijanja, akaenda akaintroduce ili kuondoa nguvu ya Mungu pale. Ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea. Njoo hata kwenye serikali hii. Jamani, hivyo hivyo watu wanaingia kijanja kwenye system. Wakifika kwa cha kwanza wanasizi mifumo, wanasizi. Wale ambao ni wapenda haki, kamata wote, tia ndani, waache kelele. Hawa ambao kila siku mtaani wanahubiri haki, haki, tia ndani wote hawa. Ili nini? Watawale vizuri. Ndio ile mtu haki yako tu ndogo kuipata ni shughuli. Mimi na experience hiyo ya ndugu yangu mmoja. Yeye alikuwa ana madai yake. Ni halali kupewa madai yake kwa muda tu, yaani ni issue ya mwezi mmoja tu apewe madai yake. Miaka miwili, 2 years. Maana yake katika huu mfumo kuna mtu ameingia ambaye sio haki. Cha kufanya ni kushughulikia mfumo. Mifumo. Mfumo unaweza wa kufanya ukamilikiwa vibaya. Huwa anasema katika mambo ya uchumi kwamba ukitaka kuingia katika uchumi mkubwa lazima, ukitaka kuingia katika uchumi mkubwa lazima, yani mtu mwenye uchumi mkubwa ni mtu anayeajiri. Yaani uchumi mdogo, watu ambao wapo katika uchumi mdogo ni wale ambao ngazi ya kwanza kabisa ya uchumi mdogo ni kuajiriwa. Ukiona umeajiriwa tu ujue katika vipimo vya kiuchumi upo katika uchumi mdogo. Kujiajiri ndio hapo ndio unaenda. Uchumi mkubwa ndio unaingia katika kuajiri. Okay, wale ambao kidogo mmekaa shule, kuna kitu kinaitwa microeconomy and macro. Micro ni uchumi mdogo, ndio huwa kuajiriwa na kujiajiri. Macro economy ni unaanza na kuajiri, unafungua estate zile, mashamba makubwa ile, alafu unaajiri watu, unaingiza watu kazini. Haleluya. Sasa katika uchumi huu mkubwa lazima fanyaje? Uajiri. Mifumo ile ya mtu ambaye anaitumia kuajiri itakwambia ni ya kimungu au sio ya kimungu. Ndio maana Israeli walikaa Misri, lakini mwaka ule, miaka ile ambayo ya kuanzia mwaka wa 300 kwenda mpaka wa 400 walianza kuhisi kwamba hapa sio kwetu. Hapa sio kwetu. Kwa nini? Mifumo yao ya ajira walikuwa wanapigwa viboko, pigwa mijeledi, peswa. Ni kweli hawa watu tunafanyia kazi, tunawajengea hizi piramidi, lakini sio kwa hizi fimbo. Yaani hata kama ni hela, hela hii hapana. Hii hapana. Yaani ni hivi, hapa Misri sio kwetu, tuondokeni. Mfumo wa nini? Wa kuajiri umewafukuza Wayahudi, na Wayahudi walikuwa wana nguvu kubwa sana, wakaondoka. Naelewa vizuri eh? Unaweza kabisa umefungua kabisa kampuni yako vizuri. Ukiwa na mfumo mbaya wa kuajiri watu, jamani, hao wafanyakazi wote wataondoka. Huu mfumo unatengenezwaje? Kibibilia kabisa, mfumo wowote wa mafanikio wa kupiga hatua unautengenezaje? Hebu naomba unisomee kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 40. Nafikiri mstari ambao mnaufahamu, au mara nyingi huwaga napenda kuusema huu mstari. Mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Ungekuwa na Biblia ya Kiingereza hapo ingekuwa vizuri zaidi. Anasema let all things be done decently and order.
Yaani mambo yote yatendeke kwa uzuri na taratibu. Kwa lugha ile ya wenzetu Kiingereza pale kuna akisema order. Order sio taratibu. Order ni komandi, ni amri. Yaani sio taratibu. Yaani uzuri ndio taratibu ambayo kwenye Biblia ndio unapata kitu kinaitwa kodi and command. Kodi ndio taratibu, sasa taratibu. Alafu command, amri au shuruti. Hizo ndio order. Kwa hiyo Paulo anawaambia watu hivi, mkitaka kufanya jambo la aina yoyote lile, zingatieni viwili, utaratibu na amri. Zingatieni kodi and command. Jamani, komandi huwa hazibadiliki. Yaani shuruti zile huwa hazibadiliki. Utaratibu unaweza kubadilika, lakini order huwa hazibadilikagi, zile ziko pale pale. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, sikieni hivi, wapelekee hawa watu hizi amri 10. Hizi ni amri. Hizi sio sheria 10, hizi ni order, hizi ni amri. Okay, hebu niongee katika hali ya kawaida. Kila mtu hapa tumekaa hapa, si ndio? Huwa tunapanga kufanikiwa, si ndio? Lakini ukiangalia karibia 50% hatufikii ile mipango. Kwa nini? Ni kweli tumepangilia, lakini hatuna vya kutushurutisha. Hakuna vya kutupa amri. Mpango nimeweka mwenyewe. Changamoto zikija zinaacha. Kwa sababu gani? Hakuna ambacho kinanipa order kwamba wewe ni say kaa hapo, kaa. Haleluya. Ndio maana taifa ambalo halina order, hey, kila uchafu utaingia, kila takataka zitaingia. Ndio maana mimi katika upande wa maadili Magufuli nampa big up sana, sababu alijua kabisa taifa hili likae sawa sawa, mnahitaji order, sio tu sheria, sio tu taratibu. Utaratibu muda wote unavunjwa, lakini ambacho kitafanya hawa watu wasivunje taratibu ni order. Order. Juzi hapa namsikia mpaka rais asema hivi, najua kabisa kwamba kila mbuzi haleluya, kila mbuzi anakula usawa wa kamba wake, lakini nyie mmezidi. Mnisikia hiyo kwamba najua kabisa kila mbuzi anakula usawa wa kamba yake, lakini nyie mmezidi. Yaani anajua fika hawa watu wanapiga, anajua hawa wanapiga hawa, nyie mmepiga zaidi. Yaani huwezi kuwa hivyo. Lazima uwe ni mtu wa order. Hakuna kula usawa wa kamba. Kula ile haki yako. Mnaelewa vizuri? Haleluya. Bwana asifiwe. Tuongee hata katika uhalisia pale nyumbani kwako, uko na mke, uko na mke wako na watoto wako pale, sawa? Usipoweka order kwa watoto wako wanaharibika wote. Nakwambia wote wote wanaharibika. Kwenye familia baba lazima uwe na order. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuwa baba, tena kwenye familia baba sio kiongozi, baba ni mkuu. Unasikia? Yaani baba ni mkuu, yaani sio kiongozi. Kiongozi mara nyingi huwa ni mama, lakini baba huwa anakuwa kama anakuwa ni senior. Baba anakuwa ni msingi, hii anakuwa ni msingi chini huku. Haleluya. Sasa huu msingi tukao utoe order. Nimesema nyumbani kwangu saa 12. Ukijiona umeota ndevu kakae kwako. Maliza mchezo. Huyu mtoto aende akazurure anavyotaka, lakini saa 12 nyumbani. Naelewa vizuri. Familia haiharibiki. Leo hii unakuta kuna familia wako tu lugha ya mtaani, oya oya. Oya oya. Mtoto anakuja saa 5 usiku ameelewa chakari, alafu unamwangalia. Mwache tu. Watu wa siku hizi wameharibika. We. Huyu unamharibia maisha huyu. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa wadogo, mama yangu huyu alituwekea haleluya, tulikuwa wadogo lakini na ukweli imetusaidia. Mama alikuwa alitupiga marufuku huyu mama huyu. Ni hivi ukijiona umeota mwiba wewe una unyoya kichwani, kakae kwako. Nyumbani kwangu saa 12 wote mko nyumbani.
Saa 12 tembea unakotaka. Tena sio tu kutembea, hata unakotembea utuambie uko wapi. Lakini saa 12 uko wapi? Nyumbani. Anatujengea kwamba ni hivi, mambo ya usiku sio mazuri. Chelewa, utapigwa mangumi wewe, maviboko, mavibao. Mpaka leo ninapoongea hapa, mimi ukweli mambo ya usiku sina. Lakini ni zile order ambazo huyu alikuwa anakomandi. Nimesema ni hivyo. Ah, mama wewe ufai. Kwanza wewe watoto wako utusikilizi. Mama gani wewe? Ndio mimi, mama yenu ndio mimi. Saa 12 huwezi, wewe una unyoya, una ndevu huko, lakini hapa kwangu ni muda huo. Kamaliza, imekusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani na wewe ukaweke order pale. Yaani unasikia? Yaani yaani sijui nisemeje. Kuna mtu mmoja anaitwa, ni marehemu, namfahamu nyinyi nafikiri watu wa zamani. Anaitwa Marvin Gaye, namfahamu? Marvin Gaye yule ambaye ameimba nyimbo moja hivi. Baba yake alichukua Mossberg. Unajua Mossberg? Unajua Mossberg? Bunduki ile ambayo unafanya hivi. Unajua ile? Unaweka. Yule mtoto ameenda kuleta ushoga. Baba akasikia, akamwambia, "Oh, usiniletee ushoga kwenye ukoo wangu. Nakwambia huko uliko acha. Yaani nikikuona tu roho yako iko mikononi mwangu." Alimwambia, roho yako iko wapi? Mikononi mwangu. Baba akaa anawinda mtoto wake. Mtoto naye sijeuri, anaendelea tu. Baba akanunua Mossberg. Akanunua Mossberg wenyewe ule. Mtoto amekatiza kama yule pale, alikuwa alimpiga tatu za kifua kamaliza. Tatu kamaliza. Niambie, hawa ndugu zake huko watakuwa mashoga? Kaona baba kaua mtoto, kaua mwanae pale. Niambie hao okay, Biblia inasema kuua, usiue, sawa? Ni kosa kuua, si ndio? Lakini hebu niambie, wadogo zake watakuwa mashoga? Baba kamaliza, sitaki ushoga kwangu. Mossberg iko hapa. Mossberg iko pembeni hapa. Kuwa shoga uone. Naweka. Haleluya. Ndio maana katika taifa ambalo Mungu alikuwa anashuka mwenyewe hivi. Yaani ulikuwa ni Mungu alikuwa hatumi roho wake. Mambo si ya Roho Mtakatifu. Mungu alikuwa hana, ilikuwa ni Waisraeli hao. Walikuwa wako kwenye order hivi, wamenyoka hivi. Mungu alikuwa anaongea nao live hivi kabisa, unasikia? Panashuka wingu hivi. Alafu sasa mnasikia sauti ya Mungu akiongea, nimesema mlale mchana. Nimesema leo mle maharage. Nimesema leo mle. Yaani kabisa alikuwa anashuka hivi kabisa hivyo akiona. Kwa sababu gani? Wayahudi walikuwa kwenye order. Ukitembea na mke wa mtu unapigwa mawe mpaka unakufa. Kwa hiyo mtu asubutu. Ukiiba tunakata mkono. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu alishuka 100%. Lakini ona baada ya hapo nini imetokea? Okay, mimi sikatai. Biblia inasema usiue, na mimi sikwambii uue kabisa. Kuna njia nyingi za kusolve. Ikisha kuwa komandi usiue, usiue kweli. Mbeleni ina madhara. Mwangalieni Musa. Mungu kampa order kwamba sijui ikumbuke siku ya Bwana Mungu wako itakase, usiue, si ndio? Musa alipoua Kanani hakufika. Yaani ikiwa order, ikiwa amri ni amri haibadiliki. Kanani Musa hakufika kabisa, hakufika. Kwa nini? Damu za watu zinamlilia, akaua. Katika manabii wanaoongoza kwa kuua na mpaka leo wanaua ni Musa. Musa, Moses huyu. Mpaka leo hii Musa hayupo, lakini bado watu wanakufa kwa ajili yake. Moses huyu. Maana kuna sheria ambazo wenzetu hawa huku Libya huko wamechukua zile sheria. Akiiba kata mkono. Sasa mtu mkono mtu unamkataje? Si umpige tu miaka 300 ndani. Mpige mtu miaka 300. Kama wewe kifungo chako ni cha miaka 500. Akae huko. Alafu akiwa kule mfanyeni aende akafanye kazi, azalishe. Sababu mwanadamu ni mali asili ya nchi. Yaani ukija kwenye uchumi. Kwenye uchumi mtu ni mali asili. Mtu yote ni mali asili. Mali ya asili. Sasa unaua mali asili. Huyu mtu ana mkono unamkata awe hivi. Alafu mchukueni huyu mtu, mpeni shamba. Wewe si mwizi, njoo. Heka 5 hizi, maliza.
Na hakikisha tuletee gunia 500 hapa. Umeshindwa zingine. Watu wangenyoka hivi. Yaani njia ziko nyingi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Order. Huwa anasema hivi. Mimi na kauli yangu hii ambayo watu wengi huwa hawaikubali. Lakini ndio yenyewe. Ukitaka uwe bilioni, ukitaka uwe milionea au hali yako ya uchumi ianze kupanda, sawa? Sawa? Jiwekee shuruti. Shuruti gani? Ingia kwenye madeni. Ingia kwenye madeni. Kama mtu akidaiwa anajua atoe wapi hela, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na shuruti, yani haleluya. Okay, iko hivi. Hata ni hela zako usipoziwekea shuruti utazitumia vibaya. Weka mfumo wa hela yako. Hebu naomba nitoe mfano wangu mimi binafsi. Mimi ninapotembea mtaani huku, sawa, hunikuti hata na 100 mfukoni. Hata. Unasikia? Hata 100 hunikuti. Kwa sababu gani? Mtaani kuna oda nyingi. Mtumishi, leo nalala njaa. Mtumishi, hebu nione. Mfukoni, ni kweli, lakini ndugu yangu hapa hela sina, na sina kweli. Na hiyo hela mpaka niipate ni mchakato. Unaelewa? Tayari inapunguza. Yaani unajikuta unaanza kutembea kwenye priority zako za kimaisha. Jamani, kama mmesoma kwenye mambo ya biashara kule shuleni, bookkeeping nafikiri na commerce, kuna kitu kinaitwa liability, ndio? Kuna debt na credit. Nafikiri nafahamu eh? Yaani kuna mtu anaishi kwa credit. Hawa watu ambao wanaishi kwa credit ndio hawa bilionea unaona hawa. Hawa wanaoishi kwa cash, muda wote mfuko umetuna milioni 1 hizo muda wote tunaisha hizo. Mimi nakumbuka hata kile kipindi ambacho nilikuwa na ria vitu. Nilikuwa na ria, nilikuwa nakunywa vitu kabisa, natoka nyumbani na shilingi, najua hapa najua hapa ni 500 10,000. Natoka na teni ile ile. Nilikuwa natoka na shilingi 10,000 hiyo, najua leo ni 500 tu. Hakuna supu, hakuna, ni 500 tu zenyewe tu. Sijui foundation, hakuna cha foundation. Naenda kupiga hizo tu. Napiga bia zangu 5, baada hapo natoka zangu najiimbia imbia zangu. Huyo nimeishia zangu. Nimecontrol uchumi. Toka nyumbani kwako na 100,000 yako, ingia nao basi, utainywa proof yote. Wale ambao tulipita huko tunajua vishawishi ni vingi. Mara kabara kaja mshikaji, mara umetoka kidevu. Haleluya. Hujakaa sawa. Hujakaa sawa. Mtu kashika kisogo. Unaacha zote hapo. Haleluya. Unaacha zote unaacha hapo. Hapo zote unaacha hapo. Lakini mwenye yani lazima ujekee shuruti. Huyu wewe shika tu, shika tu, mfukoni hamna kitu. Ukichoka hamia, njoo tu. Mfukoni hamna kitu. Hamna. Kwa nini? Una shuruti ya lazima kwamba hapa hela hamna. Unaelewa vizuri eh? Yaani utaona kabisa hivi kumbe watu ambao kinawasumbua hawana nini? Hawana komandi, wana kodi, wana mipango, wana malengo, ni kweli, lakini hawafiki. Kwa nini? Hawana komandi, hawana order. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haya mambo ndiyo ambayo nitakayofanya. Yaani hivi hivi ni akili, hivi hivi ni akili. Kuna mtu hata hamjui Mungu lakini anafanikiwa. Kwa nini? Anajua principle, anajua command zikoje. Kuna mtu anaitwa Trump. Sawa, mnafahamu Trump, rais wa Marekani aliyopita. Yule jamaa 90% ya uchumi wake ni madeni. Mfuatilieni mtaona. Anatembea kwenye full liability, kwenye credit. Lakini ile credit inajengwa na liability. Yaani anachukua mfano, anakopa hela mahali, sawa eh? Anakwenda kuanzisha kitu, alafu anaacha kinaendelea. Jamaa ana hela mbaya. Kajenga majengo hapo Marekani vibaya mno. Anaenda benki anachukua, anajua hapa hii nikijenga hapa baada ya miaka 5 nitakuwa na bei kadhaa. Baada ya miaka 10 na bei zangu kadhaa. Anachukua fedha anaenda na anaweka kule. Alafu angalia uchumi wake. Uchumi wake ameenda kwenye ile Tunaita ni solid asset, kwamba vitu ambavyo yani havigawanyiki. Yaani anajenga, anachukua asset ambazo haziwezi kubadilika, yaani hazigawanyiki. Kwa mfano kama nyumba. Nyumba ni solid asset, ni asset ambayo ni ngumu. Yaani nyumba huwezi ukaibadili. Ni rehani tu, labda rehani tu au uuze. Haleluya. Okay, tuache, nafikiri kuna siku nitaongea vizuri kuhusu habari za uchumi zilivyo. Lakini ambacho nataka niseme, hakikisha kwenye maisha yako umeweka nini? Umeweka shuruti. Lazima uweke shuruti, lazima ujiwekee mashuruti. Bila shuruti hutapiga hatua. Wakati mwingine pia usiogope kugombana. Kuna wakati mwingine pale nyumbani labda mwenza wako labda anaweza kawa sasa anaingiza kitu kibaya, baada ya miaka 5 kinawaangusha. Mimi nataka mimi mtu wa amani tu, anaharibu. Anaharibu, alafu mtu haoni. Kuna wakati mwingine familia hizi mtu anaweza kabla amekaa mtaani huko kashauriwa na marafiki huko. Huu ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Au na ndugu yake huko kamshauri, wakati kumbe pale kwako una aina yako ya nini ya mfumo, aidha ni mume au ni mke, anakuja kuleta kwa spidi kali. Sasa bila kutathmini itawaathiri nini miaka 5 mbele, unaweza ukapitisha kile jambo, baada ya miaka 5 limepotea. Kwa hiyo wakati mwingine usiogope kugombana, ila tu tende nini dhambi. Kuna baadhi ya vitu havitoki, yaani havitoki kwa kuviambia toka. Hata Yesu anatuambia hivi, shetani haumtoi kwa kumsomea au unambembeleza mwaya toka, shetani toka. Ai, hakuna. Shetani anaambiwa na kuamuru kwa damu ya Yesu Kristo toka. Yaani shetani anakemewa, uovu unakemewa, toka kwa damu ya Yesu. Kama kwenye nchi hii watu wameona kuna ufisadi, nchi nzima ikemee ufisadi, toka kwenye nchi yetu. Yaani muona kabisa, muona huyu ndio ufisadi, si ndio? Mnamkemea nchi nzima. Sio, unajua lazima tuangalie ufisadi, unajua sio mzuri, wale ambao ni mafisadi tunaomba waache, maana sheria ni kali. Hawaachi. Ndio maana Magufuli alikuwa anabeba tu, anabeba, chukua, weka ndani, beba, chukua wewe, beba, weka, peleka. Nchi ilinyooka kwa muda miaka mingapi? Miaka 6 ile. Sasa kwamba sasa hivi hajanyooka, sijasema. Sijasema kwamba nchi haijanyooka, sijasema. Ila nasema tu hivi, kipindi cha Magufuli kimaadili tulikuwa vizuri. Changamoto ya Magufuli moja tu, alikuwa hana macho ya rohoni. Alipitiliza. Alivuka mipaka, alikosa line. Yaani kuna wakati mtu anajiamini kwa too much. Unasikia kuna matukio yametokea huko, unasikia kuna viroba vya watu huko, unasikia kuna cricket, unasikia hivi, unasikia yote hayo. Unasikia mara nani huyu Lissu amepigwa risasi ngapi zile, sio ngapi, alafu mpaka leo hii waliompiga hawajakamatwa, uchunguzi hatujui umeishia wapi, umeona eh? Sasa hizo ndio, haya ndio mambo ambayo mtu hata Mungu anaweza akaingilia kati sasa. Mwanangu kweli nimekuweka ufanye kazi, lakini hapo umezidi, hebu njoo. Hebu njoo. Njoo. Haya, Mama Samia endelea. Alafu baada ya hapo niweke mtu mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shuruti lazima uwe nazo, lakini usi cross line. Yaani usiruke mipaka. Yaani usiruke mipaka. Shuruti uwe nazo kwenye familia, kwenye mtaa, lakini usiruke mipaka. Yaani jua mpaka wako uko wapi. Unapokaa pale nyumbani kwako na familia, kuna utaratibu mnauweka. Mkisha upitisha ufuateni kama ulivyo. Sasa wakati wa kuweka utaratibu, mkiweka vibaya tu, ate kuna vitu vingine mtaingiza hapo. Kuna vitu mtaingiza. Mimi nakumbuka wakati niko chuo tulikuwa wanafunzi kama 9 10 hivi. Tulikuwa tunaanzisha umoja wa wanafunzi wa kilokole tuliookoka kama 10 nafikiri hivi.
Ambao walikuwa ni wa vyuo vingine lakini sio pale CBE. Tukataka tuanzishe huo umoja wa watu ambao wameokoka. Sasa kwenye kuandaa ule utaratibu wetu sasa, wale wenzetu wakaanza kuingiza vitu vingine ambavyo ukija kwenye taratibu za wokovu hazipo kabisa. Mimi nilichomoka kabisa, nilitoka kabisa, nikawacha kweli kabisa. Ukaanzisha mmoja wao ule wa kilokole, umekaa miaka miwili tu, wao kwa wao wenyewe wanavurugana, akaingia mtu mwingine sasa, akaingia pale akachukua mifuko yote ya hela, akachukua akabeba, akaishia. Sasa hivi tunavyoongea yuko Mwanza huko, ni mmoja wapo kati ya diwani huko. Lakini hawa watu katiba yao ambao waliandaa, kuna mwanya umefunguliwa wa mtu yoyote kuingia, mtu yoyote ambaye anampenda Mungu kuingia. Kuna wengine ambao wanaingia ambao sio kwa nia ya Mungu, kwa ajili ya makusudi yao wenyewe. Huyu mwenzetu kumbe yeye alikuwa ni mtu wa siasa, hana fedha ya kuinvest kwenye siasa, akasikia kuna walokole wameanzisha umoja wao. 2015 umekolapsi, jamaa kabeba hela zote. Acheni. Ndio maana mnapokaa pale kwako, unapoandaa utaratibu wako wa kimafanikio, chunga sana, kuna vitu usiingize. Unaweza ukaona ni vya kawaida, subiria after 10 years utaona. Asema hivi, okay, anaongea Yesu kwamba kuna watu ambao mtu mpanzi kapanda shamba lake vizuri, alafu akalala. Alipolala adui akaja wakati wa usiku, akaenda akapanda nini? Magugu. Sasa asubuhi kumeamka, magugu yameota, ngano zimefanyaje? Zimeota zote. Ilianzia wapi? Hawa walilala. Wala hivi hivi shida hivi, hizi kawaida tu hizi, hamna tatizo. Hii weka tu, weka tu. Kumbe pale wanatia gugu. Sasa solution, acheni magugu na ngano zifanyaje? Vimee. Bwana wa mavuno atakuja achekeche. Lakini wakati vinamea mtaumia. Mtaumia sana. Unaanzisha kampuni yako, kuwa macho muda wote, yani muda wote, yani umetoa jicho hivi, yani jicho linaangalia muda wote uko tu hivi. Kwa sababu wakati wowote kuna magugu yataingia. Sitaki kusema kuna dhehebu moja ambayo hilo dhehebu najua 100% askofu wake ni hawa watu hawa Freemason hao kabisa. Lakini ukiangalia katika katiba yao wale watu wameruhusu. Jamaa leo hii anawapeleka watu vibaya. Acha. Kwa sababu gani? Wakati wa mapando walisinzia, gugu likapandwa. Leo hii ikoje? Kuna siku nitakwambia tukiwa na semina za ujenzi wa kiroho hapa, nitakwambia kabisa ni hapa, ni hapa, ni hapa. Tunaongea leo hii hata kanisa la KKKT leo hii. Leo hii tunaona wanaomba Wanaomba, si ndio? Wanaabudu. Zamani ilikuwa hamna hiyo kitu. Walilala. Walilala. Mlokole mmoja kaingia huko. Akaenda kaanzisha makongamano haya maombi. Nani yule hapo nani Dar es Salaam yule? Yule bwana yule wa pale nani? Nani si nani Kimaro si nani Kimaro naitwa si nani Kimaro ni Mchaga. Eliaona si Umeona jamaa yule? Yule jamaa mimi namsifu sana. Ni mmoja wapo kati ya watu ambao wameingiza prayer KKKT. Watu walilala. Kimaro akaingia. Kaingiza nini? Kaingiza nini? Maombezi haya. Leo hii kuna Morning Glory KKKT zote kule. Ni mtu mmoja tu ameingia kule akaweka. Maana yake walilala. Walilala. Mlokole akaingia, kapanda wokovu. Kwangu mimi nasema ni sawa. Kwa wengine sio sawa. Sio sawa. Haleluya. Kwa unapoanzisha jambo lolote unatakiwa uwe macho, magugu yasije yakapandwa. Kuna baadhi ya marafiki wa mke wako, kemea, mwambie wife, sikia, huyu sie, usikae naye, achana naye. Au unajua ni hivi, nimekwambia hivi, huko hakufai. Unataka endelea. Simple. Naelewa? Unajua fika huyu rafiki huyu Rafiki huyu kaacha, yaani kashaolewa mara 5, na ile ya 5 pia kaachwa. Alafu huyo mtu ndio rafiki wa mke wako. Unategemea nini? Atampandia nini? Magugu. Unamkemea ni hivi, huku huyu acha, huku toka, huyu sie magugu haya, magugu haya. Naelewa eh? Naomba tu kwa leo niishie hapa. Wiki ijayo nafikiri, au Mungu akinipa hiyo na neema, tutaongea zaidi sasa katika upande wa utoaji sasa. Kwa sababu utoaji ndio kupanda. Sasa unaweza wewe mwenyewe kama umepanda kitu kwako ukajiwekea teso la baadaye. Mimi huwa naziita future problem, matatizo yajayo, ukayapanda leo. Wiki iliyopita niwaambia hivi kwamba 90% ya maisha ya mwanadamu ni ya utoaji tu. Usipojitoa ufanikiwi. Kuna kujitoa wewe, alafu kuna kutoa. Yaani mwanadamu yoyote 90%, 90% ya mwanadamu yoyote ni either ajitoe yeye au atoe alivyonavyo, ni hela, ni mali au ni vitu, atoe. Na mara nyingi ukitoa kile ambacho umetoa kinakufa, alafu kinazaa kingine kipya. Ndio principle ya utoaji jinsi ilivyo. Sasa ukitoa vibaya unaweza ukazaa vibaya. Ukijitoa vibaya mtaani, umesikia mtaani hapo kuna kitu kinafanyika, jua jinsi ya kujitoa. Yaani unajitoaje kwenda pale? Ukifika hapo unakaa kwenye engo gani? Ukikaa engo mbaya inaweza kukuletea shida baadaye. Wakati unafanya sio shida, lakini baada ya mwaka mmoja, miezi kadhaa, tatizo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima kuna jinsi ya kujitoa. Nafikiri wiki ijayo hii Mungu akinipa neema nitafundisha vizuri kwa sababu ya muda. Leo tunataka angalau tuelewe kwamba sisi ili tufanikiwe lazima tukae kwenye mfumo. Uandae mfumo wa kufanikiwa, na huo mfumo wako uwe na vitu viwili. Uwe na shuruti pamoja na nini? Na utaratibu, code and command, au utaratibu na uzuri. Kuna vitu ni vizuri lakini sio order. Yaani sio taratibu. Kuna vitu havina shida kiutaratibu lakini sio vizuri. Sio vizuri. Nitatoa mfano mmoja tu, mfano mmoja. Kwa mfano kwenye masuala ya pombe, sawa eh? Swala la alcohol. Ukiangalia Biblia imeweka wazi kwamba watu wasinywe pombe. Kwa sababu gani? Zinaharibu akili. Mtu uwezo wake wa kufikiria unashuka. Lakini pia unamjengea mtu muunganiko wa kiroho na ufalme wa giza unaingia ndani yake. Suleimani alivamiwa na mapepo na pia akaja akafa kwa sababu alikuwa ni mtu wa divai. Ana wake wengi wanampa kinywaji, akafa. Samsoni naye pia aliuawa kwa kileo. Samsoni huyu mke wake Delila anakuja anamlewesha kwa kileo, alafu akiongea yeye anasema hii hana shida, akaja akafa. Kuna muunganiko baina ya kileo na ufalme wa kuzimu, vipo kabisa. Kuna siku nitafundisha hapo. Lakini ukija kiutaratibu kabisa, Biblia imekataza kabisa. Lakini angalia, kuna mahali nasema hivi, kama mtu anaumwa, mtu ni mgonjwa na dawa yake imeandikwa ni alcohol, anatakiwa anywe kama dawa, akishapona na aache. Naelewa eh? Zamani Israeli walikuwa wana matatizo ya constipation, tatizo la haja, kosa haja. Wale walikuwa wanakula vyakula vigumu, ngano zile ambazo hazina hamira, yani maandazi haya ambayo hayana hamira. Kwa hiyo ukishakula yaani ule mmeng'enyo unakuwa ni mgumu. Kwa inabidi sasa wanywe ili kuondoa, ili kulainisha mtu apate choo. Ndio maana divai kwa kileo kwa Wayahudi mpaka leo hii wanakunywa. Kwa sababu gani? Ya aina ya vyakula wanavyo kula. Lakini kuna njia nyingine ya kulainisha. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo angalia jambo hili, ukija kwenye mambo ya utaratibu inatibu, si ndio? Lakini sio zuri. Vyote hivyo vinaachwaga. Sababu lazima ubalance. Jambo liwe zuri Lakini pia lifuate utaratibu. Kuna mawazo ni mazuri lakini yako nje ya utaratibu, unayaacha. Kuna baadhi pia ya taratibu zingine zinafaa kabisa lakini sio nzuri, ziache, unaacha. Anasema kwamba ukiona mguu wako unakufanya ukosee, ukate, si ndio? Lakini jambo hilo ni taratibu, lakini sio zuri. Tunaacha vyote, tunakata katika ulimwengu wa roho. Sasa kivipi? Kama mtu alikuwa anakaa hapa, tunamhamisha kuanzia leo hii kwenye eneo hili, wewe miguu yako ni kimbelembele tu ikiona dhambi imeenda. Sasa ni hivi, badala ya tukate hiyo miguu, tunakwenda kwenye eneo, njoo kabisa, hama kabisa eneo hili, njoo eneo lingine. Bwana asifiwe sana. Ninaomba leo niishie hapa. Sasa hivi ni saa 6 kasoro dakika 15. Nataka tuingie kidogo angalau tupate muda wa maombi, alafu kuna jambo ambalo nitaliongea la kuhusu kanisa. Kuna vitu ambavyo pia Mungu amenionyesha, nitaviongea hapa, na wale ambao pia hawapo.